Ya Uislamu, kwamba ima atatangaza yeye mwenyewe au atamuamuru mtu yoyote katika wasaidizi wake atangaze kwa niaba yake, lakini itakuwa imetoka katika ofisi ya Mufti wa Tanzania. Mtu yoyote atakayeuona mwezi afikishe katika mamlaka. Umeuona mwezi kijijini kwako, kuna imamu wa msikiti eneo hilo, mfikishie. Kuna shekhe wa kata eneo hilo, mfikishie. Kuna shekhe wa wilaya eneo hilo, mfikishie. Kuna shekhe wa mkoa eneo hilo, mfikishie. Hatimaye taarifa hizo zinafika taifa, na kule ndiko mwezi unatangazwa rasmi. Hii ndio nidhamu ya Uislamu. Uislamu si vurugu, kila mtu kama kambare, kwa kuwa ana ndevu hivi basi anaweza naye akasema. Kila mtu anakuwa kijogoo hivi. Majogoo wote hao mkiwika, yule anawika kule, yule anawika kule, yule anawika kule. Ala, sasa tutamfuata jogoo gani ili tujue kwamba kumekucha? Jogoo ni lazima awepo mmoja tu ambaye akiwika huyo tunasema kwamba sasa asubuhi, alfajiri, kumekucha. Uislamu ni nidhamu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umar anasema tara annasu alhilal, watu walionyeshana mwezi, mwezi ule, mwezi ule. Fa akhbartu rasulallahi anni raaituhu, Abdullah anasema nikampa habari Mtume kwamba mimi nimeuona. Katika hao waliouona na mimi nimeuona. Fasama wa amara an-nasa bisiyamihi, Mtume akafunga na akawaamrisha watu kufunga. Alichofanya Abdullah ni kupeleka zile taarifa kwenye mamlaka. Mamlaka ni Mtume Muhammad. Leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo, mamlaka ni warathatul anbiya, ni wanawazuoni, na wanawazuoni wana chombo ambacho ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Tuna chombo chetu na tuna chombo Baraza la Ulama ambalo mufti ni mwenyekiti wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hawa ndio wenye mamlaka katika hili. Kwa hiyo mwezi ukionekana, tupeni taarifa kwa utaratibu, na sisi tutatoa taarifa kwa Waislamu wengine. Maana yake wewe ukiuona una haki ya kuutangaza, wewe una haki ya kusema kwenye mamlaka, jamani, nimeuona. Ikiwa ni mtu thika, ni mtu adil, ni mtu muadilifu, habari zako zinakubalika, basi utatangazwa ule mwezi. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, tuupokee. Shahrullahi almuazzam, shahrullahi almubarak, tuupokee kwa namna nzuri. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile tabia ile ya miaka ya nyuma ya kitu kinachoitwa vunja jungu imeanza kupungua, walillahi alhamd. Wanaoendelea na tabia za vunja jungu waliobaki ni watu wa shamba wa shamba tu. Mtu mshamba aogopi dhambi, mtu mshamba mjinga ndio atavunja jungu. Lakini tabia ya vunja jungu imepitwa na wakati. Wasanii wametusikiliza, ila baadhi ya wachache ambao wanaweza kusema kwenye ukumbi fulani tunavunja jungu, mahala fulani tunavunja jungu. Ni wasanii wa shamba wa shamba ndio wanaweza kufanya hivyo. Lakini msanii mwenye kujielewa anaheshimu imani za watu, anaheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba mwezi wa Ramadhani hauwezi kukaribishwa na mambo machafu. Mwezi mtukufu utakaribishwa na mambo matukufu yanayofanana na mwezi wenyewe. Kwa hiyo mwezi mtukufu tuukaribishe kwa namna nzuri na tuupokee, tusiukaribishe kwa matendo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eti kwa kutenda madhambi ya mwisho mwisho. Maana vunja jungu maana yake ni kutenda dhambi za mwisho mwisho, ni jambo ambalo lisilompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni jambo baya sana. Lakini niwahakikishie, Mheshimiwa Mwenyekiti, yale uliyoyasema juu ya sala la baraka ya iftari, insha Allahu taala nguvu zangu zote nitazielekeza JUWAKITA mwaka huu. Tutahakikisha kwamba iftari inapatikana kuwasaidia angalau makali ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo tutalifanya, hilo tutalifanya na tutaona namna ya kusaidiana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakumbusha sana wafanya biashara ambao wana tabia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuongeza bei za bidhaa zao. Wasifanye hivyo. Wanasema huu ni mwezi wa kuchuma, lakini wakumbuke ni mwezi wa kuchuma kheri na baraka, kwa sababu wewe unapopunguza bei ya bidhaa yako, maana yake unamsaidia mfungaji ambaye ni mteja wako katika kutekeleza ibada, na ukimsaidia Mwenyezi Mungu atakubarikia katika biashara zako, kwa sababu riziki haiji kwa nguvu. Ar-Razzaq huwa Allah, na wala riziki haiji kwa ujanja kwamba eti huu ni msimu wa Ramadhan, watu wanahitaji zaidi bidhaa hizi, vyakula hivi, acha nipandishe. Mwenyezi Mungu akikuondolea baraka katika hiyo biashara, huna unachopata. Wewe unaweza kuona kwamba umepata faida, lakini tazama Mwenyezi Mungu anavyokuondolea baraka, anakupa mtihani, maradhi mkeo, maradhi watoto, mama, sijui shangazi. Kile ambacho ulicholazimisha lazima ukifanye, Mwenyezi Mungu anakulazimisha ukitoe kwa njia nyingine. Yaani wewe usishindane na Mwenyezi Mungu, ni sawa na riba. Nyinyi mnaocheza cheza vikoba nyinyi vya haramu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwabariki. Allahumma rabbana barik lana fi sha'banina wa ballighna Ramadan. Allahumma rabbana barik lana fi sha'banina wa ballighna Ramadan. Allahumma rabbana barik lana fi sha'banina wa ballighna Ramadan. Waghfir lana dhunubana wa israf.